Genesis 37, verse 5 to 11.
Mstari wa 5 hadi wa 11.
The Bible says, now Joseph has had a dream. And he told it to his brothers, and they hated him even more. So he said to them, please hear this dream which I have dreamed. There were binding sieves in the field. Then behold, my sieve arose and also stood upright. And indeed your sieve stood all around and bowed down on my sieve. And his brother said to him, shall you indeed reign over us? Or shall you indeed have dominion over us? So they hated him even more for his dreams and for his words. Then he dreamed still another dream and told it to his brothers and said, look, I've dreamed another dream. And this time the sun, the moon, and the 11 stars bowed down to me. So he told this to his father and his brothers, and his father rebuked him and said to him, what is this dream that you have dreamt? Shall your mother and I and your brothers indeed come to bow down to the earth before you? And his brothers envied him, but his father kept the matter in his mind. Father, we thank you for this service.
Tunashukuru Baba kwa ajili ya ibada ya leo.
May the meditation of our hearts
Tunaomba utafakari kwa mioyo yetu
be accepted before thee,
kubalike mbele zako,
and the confession of our lips,
na maungamo ya midomo yetu, katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Hold on to your dreams.
Ashikilia ndoto yako.
One of the difficult things about being a parent
Jambo moja inakuwa gumu kuwa mzazi
is knowing when to support your children's dreams
ni kujua ni wakati gani utaunga mkono ndoto ya mtoto wako,
and when to gently let them know that they might want to consider getting another dream.
ama wakati utaka wajue bila kuwakosea ya kwamba ni muhimu wabadilishe ndoto.
And one of the things which annoy me is that when I hear someone say,
Jambo linalonikasirisha ni nikisikia mtu akisema,
I just want you children to know that when you grow up,
nataka watoto mjue mkikua
you can be anything you want to be
waweza fanyika chochote waweza taka
and do anything you want to do.
na ufanye yote ungependa kufanya.
Not every child who dreams of being president of Kenya
Sio kila mtoto anayeota kuwa rais wa Kenya
has the ability to do that.
ana uwezo wa kuwa.
Some dreams are not very realistic.
Ndoto zingine hazielewi, si za ukweli.
And if you don't believe me, take a look at these school papers turned in by some children.
Na kama hauniamini, hebu angalia haya makaratasi ambao watoto walipeana wakijibu swali,
Answering the question, what are the three things you want to do in the future?
mambo mangapi matatu ungependa kufanya ukiwa mkubwa?
And one child responded and said,
Mtoto mmoja akajibu akasema, nataka niwe na girlfriend, ni mbusu na tutembee ulimwengu na tutawale ulimwengu.
I want to get a girlfriend, kiss her and rule the world. Two of those dreams are doable, but one of them may be just a little bit unrealistic.
Mbili zinawezekana, lakini moja yaweza kuwa ngumu.
This here is another one who said, when I grow up, I want to be a dog.
Mwingine alisemaga, nikikuwa mkubwa nitataka niwe mbwa.
It is hard to argue with him
Ni ngumu kujibizana na yeye,
because somebody on TV just told him,
maana mtu kwa televisheni alimwambia
when you grow up, you can be anything you want to be.
ukiwa mkubwa waweza fanya chochote.
My favorite, though, is this one.
Na ile napenda ni hii
That little, brought by a little boy.
ambayo ililetwa na mvulana, akaulizwa,
And he was asked, what do you want to do when you grow up?
ukiwa mkubwa unataka kufanya nini?
And he said, I want to be Michael Jackson, Jordan when I grow up.
Akasema, nataka niwe Michael Jordan.
And the question is, what do you need to achieve what do you need to do to achieve your dreams?
Na swali ni, ufanye nini ndio utimie ndoto yako?
And he said, one, get bigger.
Akasema, moja, niwe mrefu,
And secondly, save my head
alafu ninyoe kichwa, niwe mweusi.
and be black. Having a dream is important.
Hakuwa na ndoto ni muhimu.
But sometimes our dreams need to be refined a bit.
Lakini wakati mwingine ndoto zetu tunapaswa kuzinyorosha kidogo.
And if even we have a great dream, it is possible that our dreams are not exactly
Na hata kama una ndoto kubwa, inawezekana haziko haswa
what God would have them to be.
kile Mungu angependa ziwe.
So our dreams may need to be modified
Ndoto zetu zapaswa kutengenezwa
in some way as we grow older.
kwa njia fulani tunapokomaa.
We may even need to let go of some of our dreams.
Kuna ndoto ambazo tunapaswa kuziachilia,
But if our dream is what God intends for us,
lakini kama ndoto yetu ni kile Mungu angependa,
then we need to understand there are those around us
lazima tuelewe kuna wale wanatuzingira
who will try to destroy our dreams,
ambao watajaribu kuangamiza ndoto zetu,
and it's important for us to hold those dreams tight.
na ni muhimu kuzishikilia.
And as you can imagine, sometimes the hard part for us is knowing
Na kama waweza fikiria, wakati mgumu ni kujua
whether we should let go of our dreams or hold them tight.
kama tutaachilia ama tutashikilia.
Last week, but one, we talked about the importance of having or chasing a dream.
Juma moja iliyopita tuliongea kuhusu umuhimu wa kukimbiza ndoto,
And each and every one of us needs a vision for the future,
na kila mmoja wetu anahitaji maono ya siku zijazo,
a goal to motivate us
lengo la kutusukuma,
and keep us going in the right direction.
ya kutuweka barabara sawa.
And our ultimate goal, of course, is to be with God eternally.
Na lengo letu ni kuwa na Mungu milele.
But in the process of striving for that,
Lakini tuking'ang'ana kufikia hiyo,
our goal is to glorify God in all that we do and to become more and more like Jesus Christ.
lengo letu ni kutukuza Mungu kwa yote tunaofanya, na tuzidi kufanana na Yesu.
In addition to those goals, it is important that we set other goals for ourselves.
Akuongezea hizo ndoto, ni muhimu tujiwekee lengo zingine.
Maybe the desire for greater Bible knowledge,
Yawezekana ni shauku ya kujua Biblia,
a desire to be more evangelistic, a desire to strengthen our marriage,
shauku ya uinjilisti, shauku ya kufanya ndoa zetu ziwe na nguvu,
a desire to excel in whatever we are doing,
shauku ya kufaulu kwa yote tunayoyafanya,
be it in business or in our studies,
iwe kwa biashara ama masomo,
or a desire to pursue our goals.
ama shauku ya kufuata malengo yetu.
But we should not be so naive
Lakini tusiwe wajinga ya kuamini kwamba ulimwengu huu
to believe that this world will ever make it easy for us to achieve our dreams.
itaifanya iwe rahisi kutimiza ndoto.
Much of the book of 1 Peter
Kitabu cha Petero wa kwanza
deals with this subject because it's written to a group of Christians
inaongea kuhusu hili somo, maana imeandikiwa Wakristo
who are getting discouraged at the way the world was treating them.
ambao walishushika na vile ulimwengu uliwatendea.
In 1 Peter 3:16,
Petero wa kwanza 3:16
Peter says to live in such a way that when they defame you as evildoers,
anasema kuishi kwa njia kama hii, wakisema nyinyi mnatenda maovu,
those who revile your good conduct in Christ may be ashamed.
wale wanaowatukana waaibike.
Peter says there are people in this world
Petero anasema kuna watu hapa duniani
who will talk bad about us
ambao wataongea mabaya kutuhusu na watafanyie kejeli
and make fun of us and put us down because we try to live a Christian life.
na watake kutuangusha, maana tunajaribu kuishi kama Wakristo.
Then again in chapter 4, Peter says,
Sura 4 Petero anasema
don't expect your friends in the world
usitarajie marafiki wa ulimwengu
to understand or appreciate the changes in your life.
akuelewa na kufurahia mabadiliko.
When you tell your friends, I become a Christian
Ukiambia marafiki zako nimekuwa Mkristo,
and I don't drink and go to world parties anymore,
asinywi pombe, siendi sherehe tena,
don't expect your friend to say that is great.
usitarajia wakwambie hiyo ni mzuri,
Don't expect them to say, I admire you for that. I admire you for that.
wakwambie ni vizuri na kutamani.
When you tell your friends, I'm a Christian and I don't believe it is right in the eyes of God
Ukiambia rafiki zako ya kwamba mimi ni Mkristo na siamini ni sawa machoni pa Mungu akuwa na ngono nje ya ndoa,
to have sex outside of marriage, don't expect your friend to say,
usitarajie rafiki zako aseme
I think it is commendable for someone
inapendekezwa mtu
to have their life guided by such a beautiful standard of holiness and righteousness.
kuwa na maisha yao yakiongozwa na viwango kama hivi.
Don't expect your friend to tell you that.
Usitarajie marafiki wakwambie hayo.
Peter says that when your lifestyle changes,
Petero anasema maisha yako yakibadilika,
your friend will think it's strange.
marafiki wako watafikiria
And they will speak Of you.
Watakunena maovu,
Because the devil doesn't want you to accomplish your goal.
maana shetani hataki utimize malengo yako ya kuwa kama Kristo.
To be like Christ. He wants to destroy your dreams.
Angependa angamize ndoto yako.
And there will be a lot of times in your life
Na kuna mara nyingi maishani mwako
when you are going to look around and say,
ambapo utaangalia na useme
things are not working out the way I thought they would.
mambo hayakwendi vile ningependa.
I thought when I became a Christian,
Nilifikiria nikiwa Mkristo mambo yatakuwa rahisi.
things would get easier. I thought that everything will just fall into place.
Nilifikiria mambo yataniendea vyema.
But it seems like the more I try to do what is right,
Inaonekana navyojaribu kufanya iliyo sawa, ndivyo mambo yanakuwa magumu.
the harder things get. If you have ever felt like that,
Ikiwa umewahi hisi hivyo,
there is a lesson we can learn
kuna somo la kujifunza toka na maisha yako ya Yusufu.
from the life of Joseph. So this morning, we want to take a look at the story of Joseph.
Asubuhi ya leo tutaangalia hadithi ya Yusufu
And I will take it in two steps.
na nitaiangalia hatua mbili.
The first step, I want to talk about Joseph's suffering.
Kwanza ningependa tuongee kuhusu mateso yake.
One day, Joseph's father,
Siku moja baba ya Yusufu
Jacob, sent him to check up on his brothers who were tending the flock.
alimtuma aende angalia ndugu zake waliokuwa malishoni.
And he said in Genesis 37:14,
Akasema katika Mwanzo 37:14,
please go and see if it is well with your brother
hebu enda uangalie kama wako salama
and well with the flocks, and bring back word to me.
na mifugo wako wapi, uniletee habari.
And since Joseph was wearing his coat of many colors,
Na sababu Yusufu alikuwa amevaa koti yake ya rangi nyingi,
his brothers saw him coming from a quite a distance.
ndugu zake waliweza kumuona akiwa mbali,
And they quickly made a plan.
na kwa haraka wakawa na mpango.
Verse 18 and 19 says, when they saw him afar off, even before he came near, they conspired against him to kill him.
18 na 19 inasema walipomuona akiwa mbali, hata kabla hajafika karibu, wakafanya mpango wa kumuua.
Then they said to one another, look, this dreamer is coming.
Waliambiana, tazameni yule muota ndoto anakuja.
Their plan was to kill Joseph
Mpango wao ulikuwa waue Yusufu,
and tell everyone that some ferocious animal had attacked him.
alafu ambia baba haya kwamba mnyama alimvamia,
And they took a vote which was almost unanimous.
na wakapiga kura ambayo ilikubaliwa na wengi.
Reuben was the only one of the brothers who didn't want to kill the Joseph.
Ruben peke yake ndiye hakutaka kuua ndugu yake.
As a matter of fact, he begged the others not to shed blood.
Yeye aliwasihi wengine wasimwage damu.
After all, Joseph was their half-brother.
Yusufu alikuwa ndugu yao,
And finally, Reuben convinced the other to just throw Joseph into a pit.
na Ruben akaweza kushawishi wengine wamrushe kwa shimo.
And we are told in verse 22
Na mstari wa 22 tunaambiwa
that Reuben's plan was to return that he might deliver him out of their hands and bring him back to his father.
mpango wa Rubeni ulikuwa arudi amtoe amregeshe kwa baba yake.
So the other brothers agreed to put off killing Joseph.
Wengine wakakubaliana kumuua.
In verses 23 to 24, it says it came to pass when Joseph had come to his brother,
23 hadi 24 inasema ilipofikia wakati ndugu zake Yusufu amefikia ndugu zake,
and they stripped Joseph of his tunic,
wakamvua koti yake
the tunic of many colors that was on him.
iliyokuwa ya rangi nyingi amevaa,
Then they took him and cast him into a pit.
wakamrusha kwenye shimo,
And the pit was empty.
na halikuwa na maji, hakukuwa na maji.
There was no water in it. And they sat down to eat a meal.
Wakaketi kula,
And this pit was actually a cistern,
na mashimo hili ilikuwa ni la maji
a large hole dug by shepherds
ambayo ilikuwa imechimbwa na wachungaji
to store water during the rainy season
ya kuweza kuhifadhi maji wakati wa jua,
so that they would have an adequate supply for the flocks.
ili wawe na maji ya kutosha ya mifugo wao.
A cistern was typically shaped like a bottle vase
Ilikuwa inachimbwa kama chupa
with a narrow mouth at the top,
na mdomo wake ukiwa mwembamba,
so a single flat stone could cover it.
hivi kwamba ingeweza kufunikwa na jiwe,
Then down below it widened to form a large subterranean room.
alafu ndani ikawa pana na ina sehemu kubwa.
It was horrible to be stuck in one of those underground tanks
Ilikuwa ni shida kukwama kwazo,
because there was no escape without assistance from someone at the top.
maana haungetoka bila msaada.
It was Absolutely impossible to climb the walls the way a cistern was shaped.
Haingewezekana akupanda kuta zake utoke.
To get out of the cistern, somebody had to lower a rope.
Ili utoke kwa hiyo shimo lazima kamba ingeingishwa.
And you can imagine what a terrifying experience that was for Joseph.
Na unaweza fikiria ulikuwa mshtuko kiasi gani kwa Yusufu.
And years later, when his brothers were confessing the guilt of what they had done,
Miaka mingi baadaye ndugu zake walipokuwa wanaungama makosa yao,
they said in Genesis 42:21,
wakamwambia katika Mwanzo 42:21,
we are truly guilty concerning our brother,
sisi tunahisi tuna hatia kwa ndugu yetu,
for we saw the anguish of his soul
maana tuliona kilio cha nafsi yake
when he pleaded with us and we would not hear.
alipotusihi na tungesikia.
You can imagine the agonizing screams of Joseph
Weza fikiria kilio cha Yusufu
echoing in this dark, damp hole in the ground.
akiwa kwa shimo,
And while Joseph begged and pleaded for his life,
na Yusufu anapowasihi kwa ajili ya maisha yake,
his brother sat down and ate dinner.
ndugu zake wameketi wanakula.
I would remind you this morning that the devil and his forces
Na kukumbusha asubuhi ya leo, shetani na wana majeshi yake
would like to do the same thing with us and our dreams.
wangependa watufanyie hivyo na ndoto zetu,
Our dreams of living lives of holiness and godliness.
ndoto zetu za kuishi sawa na utakatifu,
Our dreams of a strong Christian family.
ndoto zetu za jamii za jamii za nguvu,
Our dreams of spending an eternity with God.
ndoto yetu ya kuishi na Mungu milele.
We sometimes sing the song, Am I a Soldier in the Cross?
Tunaimbaga mimi ni askari wa msalaba,
And the third verse of that song raises the question,
na mstari wa 3 naulizaga swali,
is this vile world a friend of grace
je, ulimwengu mwovu ni rafiki wa neema?
to help me on God?
Inisaidie kwa Mungu?
And the answer to that question is obvious.
Na jawabu ni wazi,
This vile world is not a friend to grace, and it won't help us unto God.
ulimwengu huu wa uovu sio rafiki wa neema na haitatusaidia kwenda kwa Mungu.
Rather, this world resents anyone
Ulimwengu huu unachukia mtu yeyote
with a high and holy dream,
aliye na ndoto ya juu na takatifu,
and it will do everything in its power
na atafanya yote awezayo kutuzuilia kufikia malengo yetu.
to keep us from achieving our goals. When Joseph was in that pit, he had to wonder why God allowed things to happen the way they did.
Yusufu alipokuwa kwenye shimo alijiuliza kwa nini mambo ya kwenda yalivyokwenda.
It was not supposed to turn out that way.
Haijapaswa kuwa hivyo.
It appeared that Joseph's dream had ended before it even started.
Inaonekana ilikwisha hata kabla haijaanza.
And I suspect this morning amongst us,
Na nafikiria asubuhi ya leo kati yetu
most of us have had similar experiences.
kuna wale tumekuwa na matukio kama hayo.
We start with an idea which we feel has come from God.
Tunaanza na wazo ambalo tunafikiria limetoka kwa Mungu,
And within a short time, amount of time, something or someone has put a damper on it.
na baada ya muda kuna kitu ama mtu ameizima.
Joseph did not understand why all of this bad stuff was happening.
Yusufu hakuelewa kwa nini haya yalikuwa yanamtendekea.
And maybe some of you are going through experiences in your life.
Inawezekana kuna mambo unapitia
You don't understand it either in your life.
hata wewe huyaelewi,
You don't understand what's happening in your life.
hauelewi kunaendaje.
You started very well.
Ulianza vizuri, ulikuwa na ndoto ya maisha na malengo ya maisha, lakini inageuka kuwa kitu tofauti.
You had the dreams of your life. You had the goals of your life. But it's turning out to be something else. I have a story for you. I have a message for you.
Nina hadithi kwako, nina ujumbe kwako.
God is still in heaven.
Ni Mungu yuko mbinguni
And he's still settled in heaven.
na bado yuko mbinguni, habadilikaji.
He doesn't change. Your dreams will come to pass.
Ndoto zako zitatimia.
Those lofty goals we strive for
Hizo malengo ya juu tunayoyafuata
are not always as easy to reach as we first thought.
haikuwagi rahisi kufikia kama vile tulifikiria.
People don't react the way we hope they would.
Watu hawaitikiagi vile tulivyowatarajia.
God doesn't bring our dreams to pass the way we planned.
Mungu hatimizagi ndoto zetu vile tulipanga.
Sometimes God's answer to our prayers
Wakati mwingine Mungu anajibu maombi, ajibu ya Mungu ya maombi yetu
is to take us through a path of adversity and difficulty.
ni kutupitishia barabara ya magumu,
Things that were not a part of our dreams at all.
mambo ambayo hayakuwa sehemu ya ndoto yetu.
But sometimes you take dreams like that, experiences like that,
Lakini wakati mwingine tunachukua Matukio kama hayo
to help us to learn total dependence on God.
itusaidie kumtegemea Mungu.
It didn't seem to Joseph
Haikuonekana kwa Yusufu
as he was even going to live long enough
kama ataishi muda wa kutosha
to even have the chance to learn those lessons.
kuwa na nafasi ya kusoma hayo masomo.
But Joseph's story was not over.
Lakini hadithi ya Yusufu haikuisha,
In fact, it was just beginning.
ndiyo inaanza.
And that the one thing that we need to keep in mind is that there is more at work in this world
Kile ambacho hatupaswi kusahau ni ya kwamba kuna mengi yanafanya kazi ulimwenguni
than the forces of evil which are so apparent to us.
zaidi ya nguvu za uovu zinazopigana na sisi.
God is still there, just as he was with Joseph.
Mungu yuko kama alivyokuwa na Yusufu.
In fact, at a time when it must have seemed to Joseph that God has totally deserted him,
Hata wakati ilionekana ni kana Mungu amemwacha,
God was most involved.
Mungu alihusika.
We continue in verse 25.
Ukiangalia mstari wa 25,
The Bible says, and they sat down to eat a meal.
Biblia inasema walipoketi kula,
And then they looked, they lifted their eyes and looked.
wakainua macho yao wakaona.
And there was a company of Ishmaelites
Kulikuwa na msafara wa Ishmaeli
coming from Gilead with their camels,
ukitoka Gileadi wakiwa na ngamia wao,
bearing spices, balm and myrrh,
wamebeba ubani, zeri na manemane,
on their way to carry them down to Egypt.
wakienda biashara Misri.
And one of the brothers, Judah, came up with a plan.
Na Juda ndugu mmoja akaja kuwa na mpango,
Why don't we get rid of Joseph and make some money at the same time?
akamwambia kwa nini tusimuuze tupate pesa?
And this time the vote was unanimous
Na hili kura ikachukuliwa na wote,
because Reuben was not even there to protest.
maana Rubeni hakuwa pale kupinga.
So they pulled Joseph up out of the cistern and sold him to the traders for 20 pieces of silver.
Wakamtoa kwa shimo, wakamuuza ndugu yao vipande 20 vya shekeli.
Of course, when Reuben returned
Ruben aliporudi
and saw that his secret plan to rescue Joseph had been thwarted,
akaona ya kwamba mpango wake wa kuokoa Yusufu umeharibiwa, alikasirika.
he was upset. But the brothers thought of a perfect cover-up.
Lakini ndugu zao wakafikiria hadithi ya kuficha,
They took Joseph's special robe,
wakachukua koti yake ile mzuri,
smeared it with the blood of a goat,
wakaipaka damu ya mwana-kondoo,
carried it back to their father and said as innocent as they could,
wakapelekea baba yao na wakamwambia bila kuonyeshana hatia, hii tumeipata.
we have found this. Do you know whether it is your son's tunic or not?
Je, unajua kama ni ya Yusufu ama si yake?
And Jacob, of course, believed what they wanted him to believe.
Na Yakobo akaamini kile walitaka amini,
And that was that Joseph had been killed by a wild animal.
ni kwamba Yusufu ameuawa na mnyama.
Jacob never really got over what he thought was the death of his favorite son.
Yakobo hakuwahi kukubali kifo cha mwanaye.
So verse 35 tells that all his sons and his daughters
Ndio mstari wa 35 unatuambia wanawake waume na wa kike
arose to comfort him,
wakainuka kumfariji,
but he refused to be comforted.
akakataa kufarijiwa akisema,
And he said, for shall I go down into the grave to my son in mourning?
nitaenda kaburini nikiomboleza mwanangu.
That is what he said.
Hayo ni maneno yake.
That leads me to the second walk in this book, in the life of Joseph.
Na sasa ni hatua ya pili kwa maisha ya Yusufu, kujifunza kuelewa.
Learning to understand. At this point, the scene in Genesis 37-36
Sasa matukio ya mstari wa sura 37 na 36
seems to the nation of Egypt,
inaruka kwenda Misri,
where the Midian had sold Joseph to Potiphar,
ambapo Wamidiani wanamuuza kwa Potifa
one of Pharaoh's officials.
ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa Farao.
And at this point, I still am sure
Na mimi hapa na hakika
that Joseph still didn't understand why God was letting those things happen to him.
Yusufu hakuwa anaelewa ilivyokuwa mambo yalivyokuwa yanamtendekea.
But allow me to share with you some of the eventual benefits of this.
Lakini hebu nikwambie faida za haya
Please be very attentive in here.
na usikize.
God had promised Jacob's family
Mungu alikuwa ameahidi jamii ya Yakobo
that he would inherit the land of Canaan.
watarithi nchi ya Kanani,
But Canaan was filled with warlike tribes.
lakini Kanani pia ikawa na makabila ya vita
And at the same time, there were only a handful of Israelites.
na Waisraeli walikuwa wachache,
And as long as they stayed a small group,
na baada kama walibakia kuwa wachache,
the other tribes would have left them alone.
makabila mengine yangewaacha.
But God needed them In great numbers.
Lakini Mungu aliwahitaji kwa wingi.
And when their numbers began to grow, those Canaanite tribes would have gotten alarmed and wiped them out.
Na wakati walianza kuwa wengi, hao Wakanaani wangeshtuka na wawamalize.
God's plan was to take them to a place
Mpango wa Mungu alikuwa wapeleke mahali
where they could live peaceably and securely and grow into a large nation.
ambapo wataishi kwa amani na wakiwa na usalama na wakuwe taifa kubwa.
Also, they needed to be set apart from other pagan nations.
Walihitaji kutengwa na mataifa mengine.
They were to become the nation of Israel
Walikuwa wa taifa la Israeli,
so they could receive God's law, produce prophets,
wapokee sheria ya Mungu, wakuwe na manabii, walimu na waandishi,
teachers and writers, and ultimately bring forth the Messiah, the Redeemer of the world.
na pia walete Masihi mkombozi wa ulimwengu.
Even if the Canaanite tribes had allowed them to live in peace,
Hata kama Wakanaani wangewaruhusu waishi na amani,
the Israel no doubt would have mingled with them and been absorbed by them.
Waisraeli wangeungana na wao na wamalizwe.
The children of Israel needed to be taken to a place where this would not happen.
Waisraeli ilibidi wapelekwe ambapo haya hayangetendeka.
The Egyptians were a proud and exclusive people
Wamisri walikuwa na majivuno, walijitenga,
who didn't associate close with foreigners.
hawakukaa karibu na wageni.
So in the land of Goshen, Jacob's family would be safe,
Nchi ya Gosheni, jamii ya Yusufu itakuwa salama,
segregated and allowed to grow into a great people.
wametengwa wawe watu wakuu zaidi.
Furthermore, the Canaanites were crude and barbaric without much learning.
Wakanaani walikuwa wabaya, wakatili na hawakuwa na elimu.
Egypt, however, was one of the world's highest civilizations.
Nayo Misri ndio ilikuwa na maendeleo ya juu.
There were libraries, universities,
Walikuwa na maktaba na vyuo, na walikuwa na sanaa, na pia walikuwa na maendeleo.
arts and culture. And all of this would become part of Israel's life.
Na hii ingekuwa sehemu ya maisha ya Israeli.
It would make possible for the training of someone like Moses,
Ingekuwa rahisi mtu kama Musa kupata masomo akiwa toashi kwa ikulu,
a prince of the palace, who would ultimately lead God's people and write a book, the books of law.
ambaye ataongoza watu wa Mungu na andike vitabu vya sheria.
But Joseph, that 17-year-old boy,
Lakini Yusufu kijana wa miaka 17
crying in anguish as he was thrown into the cistern,
akilia akirushwa kwa shimo,
rescued from the pit only to be sold into slavery.
akatolewa akauzwa.
He didn't know about that.
Hakujua huo mpango, hakuelewa huo mpango.
He didn't know that thing. And those desert Arabs
Na hao Waarabu wa jangwani
traveling across the countryside on their camels,
wakitembea jangwani na ngamia wao,
they didn't know any of that.
hawakujua huo mpango.
And those hateful, cruel brothers
Na hao ndugu zake waliomchukia,
put some silver in their pockets.
ambao waliweka pesa mfukoni,
They definitely didn't know that.
hawakuelewa hayo.
And the heartbroken father,
Na baba aliyevunjika moyo
looking at that beautiful coat,
akiangalia ile koti maridadi
stained with what he thought was his son's blood,
ikiwa na damu alodhania ni ya mwanaye,
as he mourned for years to come,
alipoomboleza miaka hakujua huo mpango, lakini Mungu alijua.
he didn't know any of that. But God knew. So God knows about you.
Mungu anajua kukuhusu, anajua hatua unazozichukua,
God knows about the steps you are taking. God knows what is there ahead.
anajua nini iliyo mbele.
Joseph didn't fully understand until years later,
Yusufu hakuelewa mpaka miaka mingi baadaye,
when he was able to say to his brothers
ambapo aliweza kuambia ndugu zake,
in Genesis 45:8,
Mwanzo 45:8,
so now it was not you
haikuwa ninyi mlionituma hapa, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
who sent me here, but God. But God. But God. Say, but God. But God. There was a movie called Back to the Future.
Kulikuwa na sinema inaitwa Back to the Future.
It was a story about a young man
Ilikuwa hadithi ya kijana
who used a time machine to go back to the time before he was born,
alitumia time machine akarudi nyuma hadi siku ambayo hakuwa amezaliwa.
when his parents were just youngsters in high school and were dating each other.
Ama wazazi wake wakiwa chuoni wanachumbiana.
I want you to imagine for a moment
Nataka ufikirie
that you have access to a time machine
wewe uko na mashine ya wakati
and you use it to go back several thousand years ago to the days of Joseph.
na uweze kuitumia kurudi nyuma hadi siku za Yusufu.
You arrive on the scene just after Joseph has been sold to the Midianite traders.
Ufike baada ya Yusufu kuuzwa kwa Wamidiani.
It is the first night of the journey to Egypt,
Usiku wa kwanza safari ya kwenda Misri,
and the Midianite caravan has set up camp.
na Wamidiani wamepumzika.
Everyone is sleeping in their tents.
Kila mtu analala kwa hema yake.
You feel sorry for Joseph.
Unamwonea huruma Yusufu,
So you wake him up and quickly untie him.
unamuamsha na kumfungua,
Then you help him to make his escape into the night.
unamsaidia atoroke usiku.
Within a few days, he's back home.
Siku chache amerudi nyumbani.
There is a big argument between Joseph and his brothers.
Kuna majibizano kati ya ndugu zake na Yusufu.
But Jacob is so glad to have his favorite son home again, that in time the whole incident blows over.
Yakobo anafurahi, mtoto wake amerudi nyumbani.
The whole incident blows over,
Alafu hiyo hali inalipuka
and the family lives happily, happily ever after that.
na jamii inaishi na furaha baadaye.
Would it not be great to have the opportunity
Singekuwa ni mzuri kuwa na nafasi kusaidia Yusufu hivyo, ingeonekana hivyo
to help Joseph out like that? It would seem that way until you climb back into your time.
mpaka urudi kwa mashine yako, urudi kwa mashine yako na uende mbele
You climb back into your time machine and head back to the future and see how everything turns out.
uone vile mambo yatakuwa.
20 years later, when the great famine strikes,
Miaka 20 baadaye, wakati kuna kiangazi,
there is no wise leader named Joseph in Egypt.
hakuna kiongozi anaitwa Yusufu Misri,
Until there is no grain to eat.
na kwa hivyo hakuna nafaka ya kula.
Canaan and Egypt, as well as most other nations, are wiped out by starvation.
Kanaan, Misri na mataifa mengine yamekwisha.
Civilization is rolled back by centuries.
Maendeleo inarudi nyuma.
God's plan for his people and the preparation for the Messiah is badly disrupted and delayed.
Mpango wa Mungu wa watu wake na maandalizi ya Masiha inakawia na inaharibiwa.
The whole world is different.
Ulimwengu unakuwa tofauti.
And things are a lot worse than they would have been.
Mambo yanakuwa mabaya kuliko yangelikuwa.
All because you tried
Ni kwa sababu ulijaribu
to save an innocent teenager from a lot of trouble.
akusaidia kijana aliyekuwa kwa shida.
I don't think there is another biblical story
Sijui kama kuna hadithi nyingine ya Biblia
which better illustrates the providence of God in our lives
ambayo inaeleza mpangilio wa Mungu maishani mwetu zaidi ya Yusufu.
than that of Joseph. It is a living proof of what Paul wrote in Romans 8:28,
Hii ni ushahidi wa Warumi 8:28
which we says we know that all things work together
ambayo inasema unajua kwamba mambo yote inafanya kazi kwa pamoja
for good to those who love God, to those who are called according to his purpose.
kwa wema wanaompenda Bwana, wale wameitwa kulingana na makusudi yake.
We know that all things work together for good.
Tunajua kwamba mambo yote inafanya kazi kwa ajili ya wema.
Even in the moments of Joseph's life,
Hata wakati wa maisha ya Yusufu
when he was suffering greatly, God was at work, using those events to accomplish his purposes.
alipokuwa anateseka, Mungu alikuwa kazini akitumia hayo matukio kutimiza makusudi yake.
Joseph being sold into slavery
Yusufu kuuzwa kwa utumwa
took Joseph to a land of Egypt, where God was later able to make a large nation out of his people
ilimpeleka nchi ya Misri, ambapo Mungu aliweza kutengeneza taifa toka kwa watu wake
as they lived within Egyptian protection.
walipoishi katika ulinzi wa Misri.
Joseph being sold to Potiphar,
Yusufu kuuzwa kwa Potifa
captain of the guard, king's guard,
akiwa akida wa majeshi ya mfalme
enabled Joseph to become thoroughly Egyptianized
ilimwezesha Yusufu kuwa Misri
and brought him within one step of Pharaoh himself.
na akamleta kwa hatua moja kukaribia Farao.
His arrest and imprisonment
Akufungwa na kuwekwa gerezani,
through the false accusation of Potiphar's wife
akupitia mashtaka ya uongo ya mke wa Potifa
took him to the royal jail,
ikampeleka gerezani,
where he had the opportunity to meet Pharaoh's chief servants and interpret their dreams.
ambapo alikutana na watu akawatafsiria ndoto zao.
He's being forgotten by the ungrateful cupbearer for 2 whole years
Akusahaulika na mbeba kikombe cha mfalme miaka miwili,
led him to being remembered at just the right moment
ndiyo ilisaidia kumbukwa wakati unaofaa.
as the only possible interpreter of Pharaoh's dreams.
Kama anayetafsiri anaweza tafsiri ndoto ya Farao.
It took 13 years, 13 terrible years, filled with hatred, suffering and injustice, and what seemed to be just plain bad luck.
Ilichukua miaka 13, miaka 13 ya shida, imejawa na chuki, mateso, kukosa haki, na kile ilionekana kama ni bahati mbaya.
But of course, now we can look back on Joseph's story.
Lakini tuweze iangalia hadithi ya Yusufu,
We can see the great underlying truth That God was able to work out his purposes,
tunaona ukweli mkubwa Mungu aliweza kutimiza makusudi yake.
even though the suffering and the trials that Joseph had to go through.
Ana kwa sababu ya majaribu, kupitia majaribu Yusufu aliyoyapitia.
And looking back, it's easy to see what God did and why he did it.
Ukiangalia nyuma ni rahisi kuelewa kwa nini Mungu alifanya aliyoyafanya.
In Genesis 50 verse 20,
Mwanzo 50:20,
Joseph said to his brother, "But as for you, you meant evil against me,
Yusufu akaambia ndugu zake, ninyi mlinipangia maovu,
but God meant it for good,
lakini Mungu akaipanga kwa ajili ya wema,
in order to bring it about as it is this day to save many people alive."
ili aweze kuleta isiku kuokoa watu wengi.
Joseph's faith believed that God Joseph's faith believed that God could take the evil
Imani ya Yusufu iliamini ya kwamba Mungu anaweza chukua maovu
which was intended to harm him and make it work out for good.
ambaye ilikusudia kumuumiza na atende mema.
His brothers intended evil
Ndugu zake walimpangia maovu.
because the very means God used for the saving of many lives, his brothers intended evil
Ndugu zake walimpangia maovu.
his brothers intended evil became the very means
Maovu ambayo ndugu zake walimpangia ikawa ndiyo njia
God used for the saving of many lives,
Mungu alitumia kuokoa maisha mengi pamoja na wao.
including their own. And here is a lesson we need to learn.
Na hapa kuna somo letu.
When evil seems to triumph
Wakati maovu inaonekana kama yanashinda,
and we tend to get discouraged, when our prayers are not being answered
tunashushika moyo. Wakati tunaona ni kama maombi yetu yajibiwi vile tunataka,
the way they think they ought to be, when God allows us to go through the long periods of suffering and difficulty,
Mungu anaporuhusu kipindi kirefu cha mateso na magumu, tukumbushwe
we need to be reminded that God is still over all.
ya kwamba Mungu bado anatawala.
God is still over all.
Mungu bado anatawala.
And while all the things that happen to us are not good,
Na wakati mambo yanayotutendekea sio mazuri,
we are convinced that all things,
tunashawishika ya kwamba mambo yote
tell your neighbor, all things, all, all, all things will work together for good
itafanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya wema.
to those who love the Lord. All things, all things, all things, all things.
Mambo yote, mambo yote.
I want to ask you, what are you going through?
Nikuulize, unapitia nini?
It's working for your good.
Ni kwa ajili ya faida yako.
It's working for, it's working. All things work together for good.
Mambo yote hufanya kazi kwa ajili ya wema.
They might be pain now.
Inaweza kuwa ni uchungu sasa hivi,
They might be delay.
inaweza kuwa kuna kukawia,
They might be suffering.
inaweza kuwa na mateso,
There might be shedding of tears.
kunaweza kuwa na kumwaga machozi,
But all those things,
lakini hayo mambo yote ni ya faida yako, ya faida yako, ni ya faida yako.
they are working for your own good. They are working for your own good. They are working for your own good. And God is on the way.
Na Mungu yuko kwa njia.
Looking back, it's easy to see how God has used things in our life
Tukiangalia nyuma, naona vile Mungu ametumia vitu maishani mwetu
that seems unbearable at the time
ambayo ilionekana haiwezekani wakati huo
to accomplish some particular good thing.
kutimiza mambo mengine mazuri.
Looking back, it is easy.
Ukiangalia nyuma ni rahisi,
The hard part is believing
lakini ngumu ni kuamini
that God is doing the same thing what we are going through right now.
Mungu anafanya jambo hilo kwa yale unayoyapitia sasa hivi.
And yet we have his promise.
Tuna ahadi yake,
That is exactly what he's doing.
hayo ndio anayoyafanya.
And so we hold on to our dreams, no matter who tries to steal them from us.
Tunashikilia ndoto zetu bila kujali nani anataka kuziiba.
But we also need to be aware that it's possible for us to have dreams that don't fit with God's plan for our life.
Tujue inawezekana tuwe na ndoto ambazo haziingiani na mpango wa Mungu wa maisha yetu.
We are not told, but I'm sure
Hatujaambiwa, lakini na hakika Yusufu akiwa kijana alikuwa na ndoto zingine za maisha yake.
that Joseph as a young man had other dreams for his life. He probably had a dream to live near his family all of his life.
Pengine alikuwa naota ataishi karibu na jamii yake maisha yake yote,
He probably had a dream that he would marry a nice Israelite girl
ataoa msichana Mwisraeli mzuri
and have a bunch of children with her.
na wawe na watoto pamoja.
He probably had a dream that he would own a piece of his father's land
Yawezekana alikuwa na ndoto atakuwa na kipande cha shamba ya baba yake
and build a nice house on it.
na ajenge nyumba mzuri.
If he had any of those dreams,
Kama alikuwa na ndoto kama hiyo,
then there were dreams that he needed to let go.
ni hizo alihitaji aziachilie.
There are times that we need to let go of some of our dreams.
Kuna wakati tunapaswa kuachilia ndoto zingine,
Even dreams that we are convinced that are part of God's will for our life.
hata kama tunashawishika ni sehemu ya maisha ya Mungu, maishani mpango wa Mungu.
So how do we know?
Tunajuaje
How do you know which dreams are godly dreams
ya kwamba hii ni ndoto ya Mungu
that the devil is trying to destroy?
ambayo shetani anajaribu kuharibu na tunashikilia?
And so we hold on to them. And how do we know which dreams are not really a part of God's plan?
Tunajua vipi ndoto gani sio ya Mungu ambayo tunapaswa kuachilia?
So we need to let them go. It can be difficult.
Yaweza kuwa ngumu, lakini mwishowe
But in the end, we have to do exactly what Joseph
tufanye yale Yusufu alifanya.
did. We resolve. Listen to that. We resolve to remain faithful to God.
Tuamue tutabaki waaminifu kwa Mungu.
Remain faithful to God.
Tuwe waaminifu kwa Mungu
Even when things don't work out the way we think they should,
hata wakati mambo hayakwendi vile tunafikiria yatakwenda.
we remain faithful to God.
Tuwe waaminifu kwa Mungu
And we trust that God will bring about those parts of our dreams
na tutumainia kwamba Mungu ataleta hizo sehemu ya ndoto yetu
that are according to his will.
ambazo zinaambatana na mapenzi yake.
And as we remain faithful to God,
Tunapobakia waaminifu kwa Mungu
and some dreams that we have don't come to pass,
na ndoto zetu zingine hazitimii,
we accept that God has other ways of using us.
tuamini kwamba Mungu ana njia zingine za kututumia.
And in the end, it doesn't matter so much what God does with us,
Na mwishowe haijalishi Mungu anafanya nini na sisi,
only that we are open to being used by God
lakini tumejitoa tutumiwe na Mungu
in whatever best way honors him.
kwa njia ambayo inamheshimu.
I want to give you three summaries
Hebu nikupatie mustasari tatu
of my message this morning.
ya ujumbe wa siku ya leo.
Three summaries we can learn from Joseph.
Mambo matatu tunaweza jifunza toka kwa Yusufu.
Three summaries. Very important. Number one,
Ya kwanza,
look for God in your current situation.
angalia Mungu katika hali yako ya sasa.
You may think you are in the fire alone,
Waweza fikiria uko ndani ya moto peke yako,
but take a minute, just a minute.
lakini hebu chukua dakika moja,
Close your eyes
funga macho yako
and feel God's presence.
na uhisi uwepo wa Mungu.
When we look for God,
Ukitafuta Mungu
we'll see him beside us.
utamuona kando yetu,
He's never far from us.
hakuwagi mbali na sisi.
Looking at Joseph's story,
Ukiangalia hadithi ya Yusufu,
God was with him literally every step of the way.
Mungu alikuwa na yeye kila hatua.
The phrase, the Lord was with Joseph,
Ili neno kwamba Mungu alikuwa na Yusufu
is seen at every stage of Joseph's journey.
inaonekana katika kila hatua ya safari ya Yusufu.
No matter how Joseph's circumstance and environment changed,
Bila kujali hali yake ilivyobadilika, Mungu alikuwa na yeye.
God was with him. And just as God was with Joseph,
Kama vile Mungu alikuwa na Yusufu,
God is with you.
Mungu yu nawe.
God is with you.
Mungu yu nawe.
Look for God in your current situation.
Tafuta Mungu kwa hali yako,
Whatever you are going through,
yale unayoyapitia,
whatever circumstances you are in right now,
hali ambayo uko nayo sasa hivi,
God is with you.
Mungu yu nawe.
Close your eyes.
Funga macho yako,
Feel God's presence.
hisi uwepo wa Mungu.
Sometimes the best thing you to do is to go on a corner.
Wakati mwingine jambo mzuri ni kufanya ni kwenda pembeni.
You are alone, but you are not alone. God is there.
Uko peke yako lakini uko na Mungu.
See the greatness of God.
Ona wema wa Mungu,
See the mercy of God.
ona rehema za Mungu, ona uaminifu wa Mungu, ona Mungu.
See the faithfulness of God. See God. God is with you.
Mungu yu nawe.
Number two,
Ya pili,
recognize God's power.
tambua uwezo wa Mungu.
Recognize God's power.
Tambua uwezo wa Mungu.
We may feel powerless,
Tuweza hisi hatuna nguvu,
but God is always there to be our strength.
lakini Mungu yuko kuwa nguvu yetu.
God's omnipotence always trumps our feelings of powerlessness.
Uwezo wa Mungu inakuaga uwezo juu ya uwezo wetu kujisikia tuwe na nguvu.
The first step in fighting the feelings of powerlessness in your life
Hatua ya kwanza kupigana kujisikia umeshindwa maishani ni kujiuliza,
is to ask yourself, how big is my God?
Mungu wangu mkubwa kiasi gani?
Be honest, how do you see God?
Unaona Mungu vipi?
In your view of him of a good and loving God, is your view of him of a good and loving God?
Ukimwangalia, je, unamuona kama ni Mungu mwema wa upendo?
Do you believe with all your heart that he loves you
Je, unaamini na moyo wako anakupenda
and he desires to give you the desires of your heart?
na anatamani akupe shauku za moyo wako?
Do you believe that with all of your heart?
Unaamini hiyo na moyo wako wote?
He desires to give you the desires of your heart.
Anatamani akupe shauku za moyo wako.
Psalm 37 verse 4.
Zaburi 37 mstari wa 4,
The Bible says, delight yourself in the Lord,
Biblia inasema jifurahishe katika Bwana
and he will give you the desires of your heart.
naye atakupa shauku za moyo wako.
It's God's desire.
Je, ni shauku ya Mungu?
It is God's desire to give you the desires of your heart.
Ni shauku ya Mungu akupe shauku za moyo wako.
How big is your God?
Mungu wako ni mkubwa kiasi gani?
How big is your God?
Mungu wako mkubwa kiasi gani?
Do you see him
Je, unamuona
as the God of the impossible?
kama Mungu anayefanya yasiyowezekana?
Your situation to you looks impossible.
Hali yako unaona haiwezekani, ni ngumu.
Do you see him
Je, unamuona
who can make water where there is no water?
anaweza leta maji ambapo hakuna maji?
Bring the mountains down.
Mungu akushukisha milima.
Bring the valley up
Mungu ambaye anamaliza mabonde
and make a way out of it.
na anatengeneza njia ambapo hakuna njia.
God can do that.
Mungu anaweza fanya hayo.
And it's my prayer this morning that God will open your inner eyes
Na kuombea asubuhi ya leo, Mungu anafungua macho yako ya ndani
and see the bigness of God, the greatness of God.
uone ukubwa wake, ukuu wake.
When you have been waiting on him for answers to your prayers
Ukiwa unamgoja jibu ya maombi yako
and nothing seems to be moving,
na unaona mambo hayabadiliki,
does weariness settle into your spirit?
je, uchovu unaingiaga rohoni mwako
Or do you continue to persevere by faith?
ama unaendelea kuvumilia kwa imani?
My prayer, my hope, my prayer for you is that you see God as a big, mighty, powerful, good, and loving God.
Maombi yangu kwako ni kwamba utaona Mungu kama Mungu mkubwa mwenye nguvu na upendo.
Keeping the perspective on an able and willing God
Ukiwa na mtazamo kwamba ni Mungu anaweza, ni Mungu anataka,
will help you to be on your journey
anakusaidia kwa safari yako ya kufikia na kutimiza ndoto yako,
of reaching your dreams. The dreams your Heavenly Father has planted within your heart.
ndoto ambayo Mungu amepanda ndani yako.
Thereafter, fight for the vision
Baadaye pigania maono ambayo Mungu amekuwekea.
God has put in your life. Hold on to your dreams
Shikilia ndoto yako
and stand strong against unbelief.
na usimame dhidi ya kutoamini.
The last one,
Ya mwisho,
be at peace
uwe na amani
with your limited perspective.
na mtazamo wako ambao una upungufu.
Be at peace with it.
Uwe na amani na mtazamo wa upungufu.
When God told Joseph that he would be someone people would bow down to,
Wakati Mungu aliambia Yusufu kwamba watu watamuinamia,
I bet he never thought to get there he would be a slave and a prisoner.
nafikiria hakujua kufika pale atakuwa mtumwa na mfungwa.
He never thought about that.
Hakufikiria hiyo.
In both situations,
Katika hali zote
Joseph easily could have become anxious and had doubts about his dreams coming to fruition.
Yusufu angekuwa na wasiwasi na mashaka ya ndoto yake kutimia.
I want to make a statement which I want every one of you. Please put it in your heart.
Kuna maneno nataka niseme, singependa uyasahau.
Put it in your heart.
Yaweke kwa roho yako.
The path that God is leading you down
Barabara ambayo Mungu anakupitishia
may not make sense to you right now.
Waweza kosa kuielewa sasa,
But the curveballs that seem like demotion,
lakini mabadiliko ya barabara inaonekana kama kushushwa cheo,
those steps which makes you weary,
hatua zinazokuchosha
may be leading you
yaweza kwenda kuelekeza
to your biggest promotion.
kwa cheo chako kikubwa.
Put that one in your heart.
Hiyo usisahau.
What doesn't add up
Kile ambacho uelewi,
to us
hatukielewi,
makes perfect sense to God.
Mungu anaielewa vizuri.
We are not omnipotent or omniscient,
Hatuko kila mahali na hatujui kila kitu,
but our lives
lakini maisha yetu
are in the hands of the omnipotent, omniscient one.
lakini iko kwa Mungu ambaye ako kila mahali na ana uwezo wote.
That's where your life is.
Huyo ndiye anashikilia maisha yako.
I want to repeat the three statements I've made
Nirudie hizo hatua tatu nimesema.
because I want them to get, forget everything. Forget everything about what I've spoken about here.
Waweza sahau wengine nimesema,
But don't forget these three things because they will help you
usisahau hizi tatu, maana ndio itakusaidia kwa safari yako
in your journey to your promotion.
ya kupandishwa cheo.
Look for God in your current situation.
Tafuta Mungu kwa hali yako.
And I want to ask, what is your current situation?
Niulize hali yako iko vipi?
Maybe it is tears,
Inaweza kuwa ni machozi,
breakdowns,
kuvunjika, kushushika moyo,
disappointment, depression.
shinikizo.
Some of you looking at me,
Wengine unanitazama,
your pillow is wet because of the tears.
unalia kila usiku.
You ask why?
Nauliza kwa nini?
Why is it only me?
Kwa nini ni mimi tu?
Why only me?
Kwa nini mimi tu?
Look for God
Angalia, tafuta Mungu kwa hali yako ya sasa.
in your current situation. Look for God.
Angetafuta Mungu.
Number two,
Ingine nimesema,
recognize God's power.
tambua uwezo wa Mungu.
How big is your God?
Mungu wako ni mkubwa kiasi gani?
How do you see God?
Unaona Mungu vipi?
In your view, is your view of him of a good and loving God?
Je, unamwona kama ni Mungu mwema, wa upendo, wa rehema?
Merciful God. His mercies endure forever.
Rehema zake zinadumu milele.
Do you see God as a loving God?
Je, unaona Mungu kama wa upendo?
Do you believe that God wants to give you the desires of your heart?
Unaamini ya kwamba Mungu angependa akupe shauku za moyo wako?
Do you see God as the God of the impossibility?
Je, unaona Mungu kama anayefanya yasiyowezekana?
Yes, he is.
Yeye ni huyo.
Be at peace with your limited perspective.
Uwe na amani na mtazamo wako wenye upungufu.
I'm talking to people
Naongea na wapendwa
who have some issues, but I've come to tell you,
walio na hali. Nimekuja nikwambie
your dream
ndoto yako
will come to pass.
itatimia.
Will come to pass.
Itatimia.
Will come to pass. Like Moria said last Sunday, see the big picture.
Ione picha yote.
See the big picture. The big picture. See it. See it.
Ione.
See it. See it.